Who have not said anything. Okay, my friend, let me start with this young man. You can use my mic.
Thank you, sir. I'm privileged. I am the president, Lamu Universities and Colleges Student Association. Yes, I'm from Mpeketoni. And I've been sent here, sir, with a question. Back in 2nd of March, 2012, yeah, I was very young. His Excellency, the former president, Hayati Mzee Mwai Kibaki, launched the Lamu Port, the LAPSSET Corridor. And he gave out an affirmative action that 1,000 youth should be schooled, should be taken to college and empowered to work in the port. But since then, only 400 got the chance to get the scholarship to college and to be empowered to run the program in the port. Now the question is here. The remaining 600. The other day we saw that the fisheries were compensated. What about the educational sector? What about the bursary that remained of the 600, sir? The comrades are really complaining on that. Thank you, sir.
Okay. I didn't get your name.
I'm sorry. I'm Kabao Clinton.
Okay.
Thank you.
Thank you, Clinton. Now, yes, I agree with you. The government of Kenya made a commitment that because of the situation in Lamu, and I have had a conversation with the Honorable Ruweida, the Member of Parliament from Lamu East, and the Honorable Muthama, the Member of Parliament from Lamu East, including the governor, and on this very subject of Lamu. And I also made my personal commitment that I am going to sponsor, as a person, 300 students to go to TVET in Lamu East. I was reminded yesterday by the Member of Parliament, Ruweida, that she's doing her part, and I have asked her to give me the invoice for my part. But we made a commitment, the government of Kenya made a commitment, Clinton, on what to do with Lamu. The progress in Lamu has not been fast enough. We have the first three berths now working. We are trying to get the rest, investment for the rest to be done. We've just done the road. When I came into office, I decided to upgrade the road from Lamu that had been built to murram standard. I decided to upgrade it to tarmac from Lamu all the way to Garissa so that we can connect it to the bigger corridor going to Ethiopia. And the expansion and the operationalization of that port is what is delaying. But Clinton, I want to give you my assurance that we will not renege on the commitment that was made by the government of Kenya. As soon as we can see activity in the port, we will unlock all the other opportunities for the 600 students to be trained in port logistics and all the other courses that are necessary for the operationalization of the port. And you will be happy to know that we are actually building here in Matuga. We are building a port logistics and infrastructure college that will train many people on port logistics and all the other things that are required in the port. And maybe students from Lamu may become beneficiaries, may actually become the first students in this college. But I want to give you my assurance, Clinton, that we are going to make that commitment. Yes, let me have one more lady. I think the men have spoken somewhere, maybe on this side. Give a lady there. Na vijana. Haya, mama alafu kijana.
Kwa majina naitwa Stella Wandoe, Director wa Inua Mama Mashinani Jenga Taifa. Your Excellency, karibu kwanza Mombasa, na pia tunashukuru kwa yale ambayo unaendelea kufanya.
Swali langu ni kwamba umeanza kutengeneza masuala ya affordable houses. Na hapa kwetu Mombasa, kama vile umetamka kwamba Nyali kutakuwa na ujenzi kama huu ambao utaendelea. Swali langu likuendee kwako. Kuna kina mama ambao wako hapa mashinani na wamama hawa wamepitia changamoto nyingi sana hivi kwamba wanashindwa ku access government opportunities, na wana kampuni ambazo wameregister na wangependa hata kuchangia katika hizi kazi ambazo ziko pale mkandarasi anapokuwa amepewa. Swali langu ni kwamba hawa mama watasaidika vipi hivi kwamba mkandarasi anapoingia kwa site, hawa mama pia tunaomba kwamba waweze kupewa kipaumbele. Kuna masuala ya supplies, kuna masuala mengi ambayo yangewasaidia hapa mashinani. Na ukikumbuka kwamba mama huyu ni mama ambaye ni mama wa chini, na mara nyingi hawa mama wa chini wameachwa kando sana kwa sababu kuhusu kibiashara. Kwa hivyo masuala ya biashara ambayo ipo kwa sasa ni masuala ambayo hii yenye umeleta affordable houses, na ni kana kwamba ni vijana tu peke yake ambao wana access, lakini hawa mama imekuwa changamoto kwao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba kwamba utukumbuke.
Asante.
Pili, tulisign, kwa mfano kama mimi nilisign charter na nilisign na wewe charter, Mheshimiwa Rais. Hii Women's Charter tunapaswa kuitekeleza hapa mashinani. Nafikiri utakuwa na mpango, naomba utakuwa na mpango ambao unaweza saidia hawa mama tuweze kuwaeleza namna hii charter ilikuwa ifanye kazi vipi. Unajua mama mashinani lazima waelezewe ndio apate kuelewa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Thank you, mama. Vile umesema mambo ya affordable housing na umesema ya kwamba government opportunities kwa kina mama. Nilikuwa juzi nikifungua Huduma Center. Nafikiri nilikuwa Tharaka Nithi na sijui nilifungua Huduma Center tena mahali pengine. Na pale katika Huduma Center tumeweka desk ya access to government opportunities, the ACBO program, ambayo ni ya vijana na kina mama waweze kujua ni vipi wanaweza kujumuishwa katika biashara ya serikali. Ningekuuliza Mama Stella kwamba katika harakati za kina mama waweze kuelewa ya kwamba wako na nafasi ya 30% ya biashara za serikali, lakini kila mama lazima ajitokeze. Nimefurahi ya kwamba umesema kuna mama tayari wamerejista makampuni. Nilikuwa mahali jana Diani, eh? Nilikuwa Diani jana pale Kinondo. Kuna wamama pale nilifurahi sana kwa sababu niliambiwa hawa kina mama ndio wamesajiliwa, wako na makampuni. And in fact jana nilianzisha soko pale Ukunda. Nilianzisha soko ambayo kandarasi hiyo ni ya mama mwenyewe ndio yule ambaye amepata hiyo kandarasi ya milioni 200 kujenga soko jana pale Ukunda. And I was very proud. Nilifurahi sana wakati nilijua ya kwamba kina mama wamejitokeza, na sio tu kutafuta ile biashara ya 200,000, 500,000, milioni 2. Sasa kina mama ndio wamesonga songa, sasa ndio walikuwa wanajenga hiyo soko. Na niliambia yule ambaye anasimamia, waziri wangu Alice Wahome, ambaye tena nimemteua asimamie sekta hiyo, na pia yule principal secretary wetu, ya kwamba kina mama wapewe nafasi hasa katika programs ambazo za ujenzi, kwa sababu tunajua ya kwamba what men can do, women, I'm told, can do better. Eh? They can do better. So kuna hizo nafasi, lakini najua ya kwamba hazijakuwa za kutosha. Vile vile Umesema kuhusu mambo ya affordable housing. Affordable housing ni program ambayo itampatia mama ule hata wa chini. Unajua watu wengi wananiuliza, wewe bwana ulizungumzia sana mambo ya mama mboga, lakini hatuoni mama mboga kwa program zako. Wacha niwajibu hivi. Kwanza, tunajenga soko 400 Kenya ya wakina mama mboga, 400 markets across Kenya. Jana peke yake nilifungua soko pale, nilianzisha soko pale Kinondo, pale Ukunda. Kuna County Aggregation and Industrial Market pale Zombo, kule Lungalunga. Weekend hii peke yake nimeanzisha soko 4 na tuko na soko 200 tayari tumepatiana kandarasi, na mpango yetu itatufikisha soko 400, the largest infrastructure for women in Kenya to do business. Number 2, katika hii program ya affordable housing itawezekana kwa mama mboga kununua nyumba kwa hiyo program, jambo ambalo halingewezekana kwa sababu mama mboga anaweza kulipa shilingi 3,000 na apate nyumba na hiyo nyumba ikuwe yake. Number 3, nimeweka program ile ya universal health coverage ambaye pia itampatia nafasi mama mboga aweze kuwa na bima ya afya. Kila mmoja wetu ajisajili, and we are going to make sure that even women in our markets can have access to universal health coverage, and they too can be members of the Social Health Insurance Fund. Either they pay between 200 and 300 shillings, or those who cannot afford, the government of Kenya will pay for them. So in my mind, I have kept Mama Mboga as part of my plan. Naambiwa ya kwamba muda umetupa kisogo. Hiyo Kiswahili sijui nimeishika vizuri. Haya, tupatie vijana. Haya, kuna mama na ni kijana hapa. Ameleta fujo kweli huyu mama. Mpatie microphone. Ai.
President, ungeenda bila kunipa mic bwana. Aya, kwa majina naitwa Aisha Mohamed na natoka Kisauni. Swali langu ni lile ambalo limeulizwa na dada pale kuhusu National Youth Council, Madam President. National Youth Council was established in 2009. To date, we have seen little progress on that particular institution. And why, Mr. President? I'll give you two things. One, because of lack of political goodwill and goodwill from your side. And the second one is because of hakuna pesa kwa National Youth Council. Budget yao iko less than 100 million, Mr. President. And I want this to be part and parcel of your own dream thing that you'd want to do. How do we ensure that we reignite National Youth Council? Elections za National Youth Council zifanyike. Utupe timelines, Mr. President, because as young people, that is our institution. That is where our voice is at. And if that voice is voiceless, then we don't have a voice, Mr. President. Thank you very much.
Thank you very much, Aisha. I can see why you wanted the microphone. You are very passionate about it. I think Lucy has also, from the universities, had asked me. I think the issue we have had with the National Youth Council is that many people see it as a government thing. We need to divorce it from being a government thing so that it becomes a youth, you know, a youth council, and let the youth have a final say without the government influencing what the youth want to do or politicians influencing the outcome of the youth elections. I am open to ideas on how we can reconfigure the youth council. And I really want young people to tell me how they want it done. I am ready to spearhead. So I don't know how we are going to do this together. Maybe I will ask some of our university students to provide leadership, maybe have an engagement with me, maybe in the course of the next 2-3 weeks, and then we agree on How we are going to set up that youth council, not to be the preserve of university students, but to just collect ideas from them, and then we see how youth from all levels, including the Mashinani youth, can become part of that. And let me give you, you told me, let me give you, I must give you timelines. Hey, Aisha, umenikaza sana. Hey. Aya, okay, Aisha. So my staff, do I have somebody from my office who can take it up? Between maybe Mohammed, will you take that up? So that in the next 3 weeks we have a meeting of the young people, and then they tell me how they want to take this forward. Finally, let me give to this good girl. Asante sana. Yes.
My name is Leila Sharif. Asante sana Rais kwa kufika Mombasa. Leila Sharif. Swali langu ni kwamba hapo Mombasa tuko na stadium, Mombasa Municipal Stadium, ambayo miaka nyingi haya operate na kuna mashule mengi, we have special events every year from different schools, primary and secondary. And it's a special place for Mombasa people. It's one of the biggest stadiums. So if we can have you and tell us when can we have this stadium constructed and ready, inshallah, for the youth and the children, because this also keeps our youth busy and ni mahali ya mazoezi, watakuwa pia less in other things that are not good. Thank you.
Okay, there's another girl here who wants to say something.
Thank you. Karibu sana Mombasa, Mr. President. Kwa majina naitwa Ramla Nasib, ni mkazi wa Kisauni. Ramla. Yes. Sasa sisi kama vijana tumekuwa tukitafuta kazi. Kuna wenzangu wengi wametaja kuhusu lack of employment to youth. So katika civil servants, most of them, from my observation that is, ni wazee ama ni watu wazima. Alafu sasa from huyu kijana kitambo aje apate kazi katika huyu civil servant, maybe amekuwa mzee. So how about we introduce an early retirement to the civil servants so that sisi vijana tuweze kuexperience, tuweze kupata nafasi hapo kwa gava, ndo tuweze kuexperience kwamba how the government tests, you know? That is one. Two, kuna job security pia haiko sawa in Mombasa and any other part of Kenya. Na pia vijana wengi wetu tumesoma, but it took us years to graduate simply because hakuna pesa za kusoma. You see, tume struggle for us to reach where we are, and then ukifika hapo mahali umegraduate, you have that degree, unakuta kwamba hauna kazi. So you've been struggling all your years to graduate, and now you're struggling to get into that job security. Sasa sisi kama vijana, I would say I personally am traumatized kwa sababu kila nikikaa nafikiria vile nilistruggle kumaliza shule, and now I'm really struggling kupata kazi, niseme kwamba yes, my mom had done something, so lazima apate appreciation, you know? So how about you introduce maybe support centers, is maybe psychological support centers, where watoto kama sisi wenye tuko traumatized in that line of work tuweze kupata support, you know? Yes, from the experts. Sawa, thank you.
Sawa Ramla and sawa Leila. Let me start with Leila. Leila ameniuliza kuhusu stadium ya Mombasa. Tulikuwa na mpango ya stadium ambazo tumejenga different parts of Kenya. Watu walikuwa wanani accuse sana kwamba hizo stadium hazikuwa zimekamilika. Sasa tumekamilisha zote. Sasa ile imebaki sasa, hii ya Mombasa ilikuwa na matatizo kwa sababu kulikuwa na kutoelewana kati ya national government na county government ya Mombasa, lakini sasa tumepata maelewano na Tunapanga sasa, badala ya kujenga stadium ndogo, tumesema kwa sababu Mombasa ndio city yetu ya pili kubwa Kenya, tujenge stadium yenye iko kiwango ya juu kidogo, sio kama zile zingine. Kwa sasa concentration yetu iko katika kukamilisha stadium 4 ambazo tutatumia kwa AFCON. Nyinyi mnajua Kenya, Uganda na Tanzania tulishinda hosting ya AFCON in 2027. Kwa hivyo concentration yetu kwa sasa, we want to complete the 4 stadia that will be used by AFCON. That is where we are committing most of our resources. Lakini Leila amesema after we look at the completion of those 4, Mombasa, we have already assessed. Maybe we are going to build a bigger stadium in Shanzu or in a place where we'll agree with the county government of Mombasa. So Leila, it's in our plan. Na nakubaliana na wewe itasaidia vijana wa Mombasa. Ramla amesema ya kwamba vijana wengi wanafanya bidii, wanamaliza shule. Alafu kumaliza shule na bidii yote tena inatokea shida ya ajira. And it is the reason, ndio sababu Ramla, umesikia nikisema hapa na nimeongea kwa kirefu kwamba ni kweli. Kwanza mimi kazi yangu ya kwanza ni kuchaguliwa mjumbe. Ndio nilipata mshahara, the first salary I ever got. You know, I just struggled like many of you who did not get a job. So I know what it means not to have a job. Na ndio nataka nikueleze ya kwamba ndio sababu unaona nafanya bidii kuhakikisha kwamba kuna mipango ambayo itapatia ajira vijana wa Kenya. Ramla, nataka ujue hivi, haitawezekana kwa serikali ya Kenya kuajiri watu wote. In fact, it's not possible for government of Kenya to hire people. We can only hire teachers, doctors, accountants, watu wafanyikazi wa serikali, lakini wachache. Watu wengi ni serikali kutengeneza hali ambapo itatusaidia makampuni, viwanda, yale vitengo mbalimbali watupatie nafasi za ajira. Na ndio sababu unaona ninafanya bidii kuhakikisha kwamba kuna program za serikali, vile nimesema housing. Kwa mfano, ukiona gazeti ya juzi last week, tulikuwa na nafasi 4,000 za kazi katika program yetu ya housing. Hizo nafasi 4,000 ni za professionals, wale wa kutoka TVET, wale wa kutoka university, watu ambao ni QSS, watu ambao ni architects, watu ambao ni engineers, different categories in that space. Kulikuwa na nafasi hizo kwa serikali, lakini watu wengi wataajiriwa na makampuni, na ndio sababu tunafanya bidii kuhakikisha kwamba kuna hali ambapo kampuni nyingi zinaweza kuegeza katika Kenya. Wakiegeza Kenya ndio wataajiri wa Kenya wengi. Ndio unaona tunafanya bidii kuzuia yale products ambazo zinatoka nchi zingine ili tusitengeneze na kampuni za Kenya, kwa sababu kampuni za Kenya zitaajiri wa Kenya. Ndio unaona tunafanya bidii in all those areas nimetaja hapa: digital space, export of labor, housing, program on industrialization, program on export processing zones, so that we can create more jobs for people like you. But I agree with you, maybe we need to think about also assisting those who have challenges, psychological challenges, and see what the government can do. It is something that I will take home from here, that there is something that I need to do about people maybe who have been in that space for long and maybe they are affected in one way or another. How do we assist? How do we assist them? That is homework you have given to me. I will go and think about it. Sawa, Ramla? Very good. So na amesema ya kwamba wale watu wamekaakaa huko kwa serikali watembee.
Unajua sasa sheria ya Kenya inasema miaka 60. Na nimetangaza juzi ya kwamba wale wote wamefikisha miaka 60 wafanye hivyo. Si ndio? I don't know tutaweza kucreate nafasi ngapi. Niliona watu wengine wakisema nafasi 30,000, sijui, lakini kama zitapatikana hizo 30,000 basi ndio vijana pia watajipanga kule ndani. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Mombasa, hii ndio ilikuwa nafasi ya kwanza mimi kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja, ana kwa ana na Wakenya. Mniulize maswali na mimi nijibu. Hii sio mwisho. Hii ndio mwanzo. Na nitafanya hivi kwa mpango. Nitaona kama nitaweza kufanya kila mwezi ama kila baada ya wiki mbili. Nitazungumza na Wakenya kutoka sehemu mbalimbali. Leo nimefurahi sana kupata nafasi kuongea na ndugu zetu wa kutoka hapa Pwani katika mazungumzo haya. I want to say to all of you who interacted with me, asked questions, to tell you I am truly grateful and I'm very proud that we can have this conversation as Kenya and as Kenyans. And wacha niwatetee wale wanahabari ambao walikuwa hapa pia wakauliza maswali. Nafikiri wamenizoea sana kuniuliza maswali mpaka wengine wakasema hapana, wacha tupate Wakenya wengine pia waulize huyu bwana maswali. So asanteni sana. Nataka niwashukuru nyote kwa maswali yenu. Every question you have asked is important to us, and it is important that the people of Kenya hold me to account, because that is the responsibility that I have as President of Kenya, so that I can be able to be answerable to the people. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much. God bless you.